Jina langu naitwa Ridhiwani Kikwete, ni mbunge wa Chalinze. Kwa nini halmashauri hii inapaswa sasa kuwa wilaya? Katika kipindi cha miaka isiyopungua 7 tokea tumeanzisha halmashauri yetu hii, tumekuwa tunahangaika sana na kujua jinsi gani kwamba tunaweza tukatoka hapa hatua moja ya kimaendeleo kwenda hatua nyingine. Lakini katika moja ya mkakati mkubwa ili kuweza kufikia maendeleo makubwa, moja jambo kubwa sana ni kuwezesha huduma za kijamii na mahitaji ya jamii yetu kuweza kufikiwa ndani ya muda. Na katika kufanya hivyo, ndani ya halmashauri yetu tulikuweka mkakati wa kuhakikisha kwamba yale mambo makubwa yote yanayohitajika au mahitaji makubwa yote katika jamii tunaweza kuyafikia. Na moja jambo kubwa ili tuweze kufikia malengo hayo makubwa ni kupata utawala ambao utatuwezesha kuweza kusimamia mambo hayo yote ya kimkakati. Katika kufanya hivyo, ndani ya kipindi cha miaka 6, halmashauri ya Chalinze tumejikita kuhakikisha kwanza afya za binadamu zinaweza kufikiwa. Afya ya kibinadamu ikiwa ni moja jambo muhimu sana, tumeweza kuhakikisha kwamba zaidi ya vituo vya afya ndani ya halmashauri yetu vinajengwa, ikiwemo kuhakikisha kwamba watu hawatembei umbali mrefu kutoka katika maeneo yao. Katika kuhakikisha kwamba tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015, lakini pia ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020, zaidi ya sasa vituo vya afya zaidi ya 9 vimekwisha jengwa ndani ya halmashauri hii, vikiwemo vituo vya afya vipya kabisa vyenye mtazamo wa kisasa vilivyojengwa katika kata ya Kibindu na Lugoba. Lakini pamoja na hilo pia tumeendelea kupanua vituo vya afya katika kata mbalimbali ikiwemo kata ya Miono, ikiwemo kata ya Mkange, ikiwemo kata ya Chalinze na maeneo mengineyo mengi. Lakini pamoja na hilo pia tumeendelea kujenga zahanati zetu ili kuwawezesha wananchi wetu wa halmashauri yetu waweze kupata huduma za afya kwa ukaribu zaidi katika maeneo yao. Pamoja na hilo pia, katika kuhakikisha kwamba huduma za afya za msingi zinakwenda kwa wananchi wetu, tumehakikisha kwamba tunaoanisha mahusiano baina ya upatikanaji wa huduma hizo na mahitaji ya mahala hapo. Na katika kufanya hivyo, ndani ya miaka 4 iliyopita tumejenga vituo vya zahanati zaidi ya 54 katika vijiji vyetu vipatavyo 73 katika maeneo ya halmashauri ya Chalinze. Na maeneo mengine hayo ambayo yanaendelea, ya maeneo mengine ya vijiji vyetu, huduma hiyo inaendelea kujengwa na vipo katika hatua mbalimbali za ujenzi. Lakini pamoja na hilo pia, katika kuhakikisha kwamba huduma ya afya ya mwananchi wa halmashauri ya Chalinze inafika kwa karibu, tumejenga pia hospitali ya wilaya. Hospitali ambayo imejengwa na ni ya kisasa kabisa katika eneo la kijiji cha Msoga ndani ya halmashauri ya Chalinze, ambayo inakwenda kutoa huduma sio tu kwa watu wa Chalinze lakini pia katika maeneo mbalimbali. Na katika kusaidia kuhakikisha jambo hilo linakaa vizuri, serikali imetoa mpaka sasa hivi shilingi bilioni 1 na karibu milioni 200 ili kuendelea kusaidia upanuzi wa kituo hicho. Na hospitali hiyo itakapokamilika, jumla ya shilingi bilioni 7.5 zinatarajia kutumika ili kuhakikisha kwamba wananchi wa eneo la Chalinze na hawa wanaotumia au wanaokuja katika maeneo haya, hasa wanaotumia barabara ya Tanga na barabara ya Morogoro na hii ya Dar es Salaam, wanapata huduma hizo kwa wakati ili kuweza kunusuru afya zao, lakini pia kuziimarisha katika maana ya kuendelea kuzalisha katika Tanzania yetu. Lakini pamoja na hilo pia, kupitia wenzetu wadau wa Abbott, inajengwa huduma ya dharura ya kisasa kabisa katika kituo chetu cha afya cha Msoga au hospitali ya wilaya ya Chalinze, ambacho kitawezesha kuhudumia wananchi wote wana mahitaji ya huduma za dharura katika eneo hilo. Mnaweza kuwa mashuhuda, ndugu watazamaji, katika kipindi cha miaka 6 au tokea Chalinze imekuwepo, wimbi la ajali zinatokea barabarani, lakini pia mahitaji ya dharura ya kupata huduma hizo yamekuwepo sana. Kama mnaweza kukumbuka vizuri, miaka 4 iliyopita iliwahi kutokea ajali ambayo ilipelekea kumpoteza mmoja wa madaktari wazuri kabisa na wataalamu wa afya katika wizara yetu ya afya. Ni kama sikosea anaitwa Dr. Helen, ambaye alipoteza maisha kwa sababu ya kukosa huduma ya dharura. Lakini pia ajali nyingi zinazotokea, watu wameendelea kupoteza viungo vyao, wameendelea kupoteza uhai wao kwa sababu ya kukosekana kwa huduma hii. Ujio wa hospitali hii ni moja kati ya jambo kubwa ambalo tunaenda kufanya kusaidia kutatua kero ya upatikanaji wa huduma ya afya katika maeneo haya. Katika kipindi cha miaka 5-6 hii tumeweza kubadilisha kabisa sura ya upatikanaji wa elimu kwa kuanzisha kwamba elimu yetu inakuwa bora zaidi. Katika kuhakikisha kwamba elimu inakuwa bora zaidi, shule nyingi zimejengwa katika halmashauri yetu. Kwa mfano, katika kata ya Bulingu shule mpya ya Chaua, lakini pia shule yetu ya Chalinze imehakikishwa kwamba inajengwa vizuri na kuwa kisasa zaidi ambayo inaweza kupata mahitaji yote. Shule maalum kwa ajili ya mchepuko wa sayansi imejengwa kule Miono, Ambayo hiyo shule hiyo inaenda kutoa sio tu elimu nzuri ya wanasayansi, lakini pia inaenda kuhakikisha kwamba huduma za elimu katika halmashauri yetu ya Chalinze, lakini pia kwa Watanzania inakwenda kupatikana vizuri. Shule hii kiutaala ni shule ya kisayansi, lakini inachukua wanafunzi almost kutoka Tanzania nzima. Lakini sio hilo tu, pia tumeendelea kuimarisha huduma ya kusaidia watoto wa kike katika maeneo haya. Na katika kuhakikisha hilo, shule maalum ya kike ya watoto wa kike au wasichana inajengwa katika halmashauri ya Chalinze. Shule hii ya kimkakati ambayo inakwenda kupunguza na kama sio kusaidia kutatua kero ambayo watoto wa kike wanayapata katika maeneo yetu haya. Lakini ipo jamii pia ya wafugaji ndani ya Chalinze ambayo nayo pia katika upendeleo maalum tumewajengea shule yao maalum, shule ya Moreto, ambayo inaendelea kutoa huduma kuwasaidia watoto hawa ambao kwa namna moja nyingine wameonekana kwamba wanakosa huduma hii ya kupata elimu na pia kuwawezesha ili waweze kuwezesha jamii yao kwa jumla yake. Halmashauri ya Chalinze kwa upande wa elimu tumeendelea kuimarisha pia miundombinu ya elimu. Kwa mfano, katika kipindi cha miaka mitano sita iliyopita tumejenga zaidi ya shule 8 za sekondari, lakini pia tumejenga vyoo katika kila shule ya sekondari na kila shule ya msingi ili kusaidia kuweka mazingira bora na yenye afya nzuri kwa wanafunzi wetu. Ninaamini pamoja na sababu nyinginezo zote zikiwemo za maisha ya watu kuongezeka, viwanda kushamiri katika halmashauri yetu ya Chalinze, kilimo chetu kuendelea kuwa bora na hitaji la miundombinu kuendelea kuimarika, ninaamini kabisa halmashauri ya Chalinze sasa iko tayari kwa ajili ya kuwa wilaya kamili inayoweza kuendesha shughuli zake, itakayoweza kutawala yenyewe, itakayoweza kusimamia maisha ya watu wake na kuendeleza mbele. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Chalinze, Mungu mbariki sana rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, wape hekima wanaomshauri na watupe hekima sisi pia tunaomsaidia kazi huku Chalinze.
Vina nguvu vile vidonge hatari, vinayeyusha hata uvimbe.
Mimi kwa jina naitwa Ramadhani Posi, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Chalinze. Ni kwa nini ambayo tunasema halmashauri yetu inaweza kuwa wilaya? Kwamba kuna vigezo ambavyo tunaona sasa tumefika sehemu, sasa watoto tumekuwa tunaweza tukaweza kujitegemea ili kuwa wilaya kamili. Moja, kwa nini tunataka tupate wilaya? Kwamba ni kwa kwanza ni kusogeza huduma muhimu kwa wananchi. Kuna huduma kwa mfano masuala ya uhamiaji, masuala ya kipolisi, masuala ya kiusalama, kuna mheshimiwa DC ambaye inatakiwa ile, kuna mambo ya kiutawala ambayo yaweza kufanya. Sisi huduma zote hizi tunazipata Bagamoyo. Lakini sasa kutoka hapa mpaka Bagamoyo ni takriban ya zaidi ya kilomita 80 kama sio 100 mpaka ufike Bagamoyo. Sasa kidogo imekuwa kidogo usumbufu kwa watu, kwa hiyo ina maana kwamba tunasema kwamba halmashauri inatakiwa iwe sasa wilaya kwa maana kwamba kuweza kusogeza huduma kama hizo zitaja kwa urahisi zaidi. Lakini pili, tunasema sasa halmashauri hii ina uwezo wa kuwa wilaya kwa maana kwamba ni ule uwezo wa kujiendesha na kujitegemea. Na ili uweze kujiendesha kujitegemea ni mapato. Halmashauri kama ulivyokuwa umesikia, ni moja ya halmashauri za wilaya ambazo kitanzania inaongoza kwa mapato ghafi. Kama ulivyosikia ripoti ya mwezi wa Januari iliyopita ilikuwa imeshakusanya takriban zaidi ya bilioni 4.9 kati ya zile bilioni 9.04 ambazo kwa mwaka huu husika tulikuwa tumepata. Kwa hiyo tuko vizuri kwamba kwa mapato ghafi ni halmashauri ambayo inakusanya na ina uwezo wa kuendesha mambo. Hatuwezi kwa sasa tuna uwezo wa kuendesha mambo yote ya kihalmashauri kwa sababu uwezo wetu sasa hivi wa kujiendesha inatakiwa lazima halmashauri iwe si chini ya asilimia 22, lakini sisi uwezo wetu sasa hivi uko zaidi ya asilimia 23. Kwa maana kwamba bajeti yetu kama tuna bilioni 39 bajeti yetu yote, lakini sisi tunachangia pale kwenye bilioni 9. Kwa hiyo at least sasa tuna uwezo wa kusema kwamba mambo madogo madogo tuna uwezo wa kujiendesha wenyewe.
Lakini kubwa zaidi ni Chalinze sasa inafunguka. Chalinze imeanza kufunguka kama unavyojua, Chalinze iko kwenye junction. Chalinze sasa inafunguka swala la uwekezaji. Wawekezaji wengi wanakuja kuwekeza na kuna masuala ya viwanda, kuna masuala ya biashara. Kwa hiyo imekuwa kutokana na ukuaji huu sasa kuna kila sababu ya Chalinze kuwa kiutawala inakuwa sasa inajitegemea. Kwa hiyo tukasema kwamba kuna vigezo ambavyo vinasababisha kwamba au vinaisukuma sasa Chalinze kuja kuwa kama wilaya, ni kama vile ambavyo nimekwisha vieleza. Kwanza, lakini kubwa zaidi ni kusogeza huduma kwa wananchi, lakini vile vile masuala ya mapato kwamba halmashauri kuna mambo madogo madogo na uwezo wa kufanya wenyewe. Alafu vile vile masuala ya uwekezaji, Chalinze panafunguka kama unavyoona wawekezaji wengi wamekuja. Kuna wawekezaji ambao wanadili na mambo ya viwanda, kuna wawekezaji kwa mambo ya masuala ya biashara. Alafu vile vile wananchi wenyewe kama sio watu wa Chalinze lakini nje ya Chalinze wanataka kuacquire hapa maeneo fulani kwa ajili ya kuweza kujenga makazi. Kwa hiyo nasema kwamba kuna kila sababu na Chalinze kuwa katikati. Chalinze hii unavyoiona sasa hivi sio Chalinze ambayo ilikuwa ilivyokuwa huko zamani miaka miwili iliyopita au mwaka mmoja uliopita. Sasa hivi ukija zile huduma za kijamii zote takriban zipo. Kama unavyoona sasa hivi tumeanza kutengeneza masoko ya kisasa. Kama halmashauri yenyewe inajengwa, tumeshaweka maeneo kwa ajili ya kuweza kuweka huduma zinazotakiwa. Kwa mfano tumetenga eneo kwa ajili ya kujenga jengo la mkuu wa wilaya. Tumetenga eneo kwa ajili ya kujenga ofisi mbalimbali za kiserikali na tumeweka facility. Kwa mfano tulikuwa hatuna huduma za kibenki, kwa mfano za CRB, tumeshafanya access hapo kama unavyoona. Kwa hiyo sisi tayari kama Chalinze tumekwishajipanga kupokea wilaya na tunaomba serikali yetu sikivu, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa kweli kwamba sasa hivi Chalinze kama unavyoona ndugu mwanahabari, tuko tayari kwa ajili ya kupokea wilaya yetu. Kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais kwamba kazi iendelee, na sisi Chalinze hatuko nyuma, kwa kweli kazi inaendelea kama Mheshimiwa mwanahabari unavyoona. Tukija kwenye masuala ya sekta ya afya, Chalinze iko vizuri na tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumepokea takriban bilioni 1 kwa ajili ya uendeshaji wa hospitali yetu ya wilaya. Na shughuli zimekwisha, tunategemea pale tutajenga majengo matano. Kuna jengo ambalo la wodi ya wazazi, tuna jengo la wodi ya kina mama, tuna jengo ambalo la wodi ya maabara, tuna jengo la wodi ya pharmacy na tuna jengo la kufulia. Kwa hiyo tuko vizuri na tumeendelea vizuri, lakini hatukurudi nyuma, tumejaribu kuangalia wafadhili kupitia Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya 4 Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, tumeweza kupata wafadhili wa taasisi inaitwa Abbott Foundation. Wao wametuahidi kwamba watatujengea jengo la Emergency Medical Department, kwa maana jengo la huduma ya dharura ambao wanategemea takriban mwezi unao June wataanza kujenga hilo jengo, na tunategemea kabla tujafika January so itakuwa hilo jengo limekwisha kamilika. Jengo lile linategemea kugharimu takribani dola za Kimarekani 500,000. Kwa hiyo na maana sasa tuko tayari kwenye sekta ya afya, tuko vizuri na tumejipanga katika kuboresha sekta ya afya. Lakini vile vile kwenye sekta ya uwekezaji kama nilivyokuta nimesema awali, tuna fursa nyingi hapa zimejitokeza. Chalinze na maeneo mengi. Kwa hiyo kama Chalinze tumejipanga kutayarisha maeneo kwa ajili ya viwanda, kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya huduma za makazi. Kwa hiyo Chalinze inafunguka, tunawakaribisha sana. Na hivi vitu vyote tunavyosema hapa vinatakiwa viambatane na huduma ambazo zinatakiwa ziwepo. Kama unavyokumbuka awali hapa Chalinze tulikuwa hatuna hata huduma ya basi. Tumeanza kutengeneza bus stand kama utakuwa unaiona pale, ili sasa kuongeza hizo fursa. Tuna mpango wa kutengeneza stendi ya malori, kwa sababu hapa ni highway, malori yamekuwa mengi. Kwa hiyo ina maana kwamba tunajipanga kwa namna kwa kupitia fedha zetu za vyanzo vya ndani. Kwa kweli tunamwahidi Mheshimiwa Rais kama alivyokuwa slogan yake kwamba kazi iendelee, na sisi kweli Chalinze kazi inaendelea kama unavyoona. Kama unavyoona tumekamilisha hili jengo la halmashauri ambalo tulipewa fedha. Tunashukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itupatia fedha takriban bilioni 3 huko nyuma. Kwa hiyo jengo likaja kamilika na sisi tumeingiza takriban bilioni 1, zaidi ya bilioni 1.5, ambao unaona sasa jengo tayari limekamilika na sasa linatumika. Bado tunamalizia tu kuweka kwa ajili kuliweka kwa ajili ya usalama, tunajenga ukuta ambao baada ya hapo litakuwa jengo limekamilika kwa 100%.
Naitwa Celestine Kasmil Chamsemiono, diwani wa kata ya Msata. Nami nipende kuchukua nafasi hii kwa kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutusaidia kwa kuweza kutuwezesha kuweza kupata kituo cha afya katika kata yetu ya Msata.
Kwa majina anaitwa Juma Ramadhani Mpimbwi, diwani wa kata ya Miono, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya elimu, afya na maji. Tunahitaji halmashauri ya Chalinze iwe wilaya kwa sababu halmashauri ya Chalinze kwanza yenyewe inajitosheleza. Kwenye upande wa usimamizi wa ukusanyaji tunakusanya vizuri, kwenye mapato ghafi maanake tunaongoza Tanzania, lakini pia sambamba na hilo idadi ya watu sasa hivi halmashauri ya Chalinze imekuwa imetosha kabisa. Lakini sambamba na hilo miundombinu ipo ya kutosha. Kwa mfano shule ziko za kutosha, shule za msingi na shule za sekondari pia na zenyewe ziko za kutosha. Kwa hiyo kwa wingi wetu wa sasa na miundombinu ambayo tuliokuwa nayo na vyanzo vyetu, kupata wilaya yani ni muda wake kabisa, inawezekana. Na tunamwomba pia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu marehemu alituahidi kutupa wilaya halmashauri ya Chalinze, basi tunamwomba na yeye hii ahadi akaitimize, kwa sababu mheshimiwa alishasema na alituahidi akitoka Dodoma anakuwa anatupatia hiyo wilaya. Basi na yeye na pia alitaka kuja kuweka jiwe la msingi hilo jengo letu la hapo nyuma, yeye aje aweke jiwe la msingi na pia atamke kwamba halmashauri yetu sasa imekuwa wilaya rasmi, sababu vigezo hivyo tunavyo.
Kwenye swala la mapato kama nilivyokueleza, mapato sio kwamba mapato tu yanapatikana hivi, lakini inatakiwa kuwa na initiative, kujituma na kuweza ufuatiliaji. Mambo ya mapato kwanza, cha kwanza ambao kwa nini tumefika hapo vizuri, kwanza ni katika kutumia mifumo. Uwezi ukawa unakusanya mambo yako bila kuwa katika mifumo, kwa sababu unaweza ikawa unapata hela nyingi lakini zinapotea bila wewe kujua. Kwa hiyo Chalinze tuko vizuri, tunatumia sana mifumo. Kwa mfano kwenye sekta ya afya tunatumia mfumo wa Cosmos, lakini vile vile kwenye vianzia vingine tumejikita sana kwenye kutumia hizi POS, kwa maana hizi POS. Kwa hiyo tuko vizuri, tuna POS zaidi ya 100 na kitu ambazo zipo na vianzia vyote vinakusanywa kwa kutumia mifumo. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kuwa na watumishi ambao waadilifu. Kwa sababu unaweza ukawa unapata lakini watumishi wakawa sio waadilifu, kwa hiyo ukawa na create ile mianya ya upotevu wa mapato. Kwa hiyo tunapambana hivyo, na kwa kweli tunaelezana sisi wetu kwenye vikao vyetu, na watumishi kwa kweli wanatimiza wajibu wao. Hilo ni moja ambayo, na uongozi tunashukuru sana uongozi wa mkoa kwa sababu pamoja na wilaya kwa kutupa maelekezo ya hapa na pale. Vile vile chama nao kikipita hapa, chama chetu cha Mapinduzi, viongozi wako wanapita wanatupa maelekezo na hapa na pale, basi anatusaidia katika sisi tuweze kusonga mbele. Lakini la mwisho ni ushirikiano kati ya watendaji na waheshimiwa madiwani. Chini ya mwenyekiti wao wa halmashauri Mheshimiwa Kamugisha, wanatupa maelekezo namna kufanya, kama kuna tatizo wanaliona, wanatuelekeza na sisi tunaweza kufanya hivyo ili tuweze mpaka hatua tuweza kuwa tumefikia hiyo. Kwa kweli tunashukuru sana kwa ushirikiano uliopo kuanzia ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya, ngazi ya chama na ngazi ya watumishi wote kwa ujumla, tunashirikiana vizuri. Ndio maana unaona mapato kwa kweli yanakwenda vizuri. Kwa kutumia na viongozi wetu kama nilivyokuwa nimesema, Mheshimiwa mbunge kama ulivyokuwa umeshamsikiliza hapo mwanzo, mwenyekiti wa halmashauri, DC, viongozi wa mkoa, viongozi wa chama. Chalinze inayokuja kwa miaka inayokuja itakuwa si Chalinze ya sasa hivi, kwa sababu kama unavyoona ndani ya kipindi mfupi Chalinze inafunguka. Ukija ukiona hata miundombinu ya barabara sasa hivi inaboreshwa. Kwa hiyo ina maana hata sasa zile watu watakuwa wamefunguka kusogeza kabisa zile shughuli za uwekezaji. Unajua uwezi kwenda ukaweka unafanya unawekeza sehemu ambapo miundombinu ya maana haipo. Kwa mfano, huduma za maji hakuna, huduma za umeme hakuna, barabara sio za kuridhisha. Sasa kila kitu hapo kipo, na sisi tunatangaza kwamba kwa wawekezaji wetu, jamani, karibuni sana, sisi maeneo ya uwekezaji tunayo, maeneo ya viwanda, biashara ndogo ndogo na kubwa, kwa mfano wawekezaji wa petrol station wa nini, sisi tuko vizuri. Wao wanataka kufanya biashara kwa mfano za mahoteli, tupo vizuri. Kwa hiyo na maeneo yapo tunayapanga na watu wana. Kwa hiyo Chalinze inayokuja haitakuwa Chalinze kama ya sasa hivi. Na tuna mpango sasa hivi kwa miaka unaokuja, kwa bajeti inakuja, tumetengeneza hii Chalinze iweze kuwa na master plan, kwa maana kwamba mpango kabambe wa matumizi ya ardhi katika halmashauri, ili sasa tuweze kuidentify hii Chalinze sasa hivi tutakwenda upande wa huku wa Msoga kilomita 5 tukatengeneze vizuri ili kama inaonekana mji. Tutakwenda upande kwa Ubena Zomozi kilomita 5, zaidi ya kilomita 5 tutengeneze mji uonekane vizuri. Tukianza kwenda wakati tunaelekea Pera au Vigwaza, tutatengeneza zaidi ya kilomita 5 ili tuupange mji wetu uko vizuri. Na tayari sasa hivi tuna mji mdogo ambao mamlaka ya mji mdogo ambao tuna extend ili tuweze kukabiliana na mipango ambayo tuko mbele yetu. Kwa hiyo Chalinze sasa hivi na uhakika Miaka miwili au mwaka mmoja unaokuja itakuwa imefika mbali.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.